Mtazamaji wa Sparklight TV, taarifa iliyotufikia hivi punde ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya uteuzi. Katika taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 20 Julai amefanya uteuzi kama ifuatavyo. Amempandisha cheo kamishna wa polisi Camillus Mongoso Wambura aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai kuwa inspekta jenerali na mkuu wa jeshi la polisi. Amemteua aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Simon Nyakoro Sirro kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Amempangia kituo balozi Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia. Amemteua Dr. Suleiman Haji Suleiman kuwa balozi. Dr. Suleiman ni afisa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Uteuzi huu umeanza tarehe 19 Julai 2022 na uapisho utafanyika leo tarehe 20 Julai 2022 saa 5 asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais amewateua wafuatao kushika nyadhifa mbalimbali kwenye jeshi la polisi. Amemteua kamishna wa polisi Liberati Sabas Materu kuwa kamishna wa fedha na logistics, anachukua nafasi ya Ahmad Hamisi Ahmad. Amemteua kamishna wa polisi Ahmad Hamisi Ahmad kuwa kamishna wa polisi Zanzibar, anachukua nafasi ya kamishna wa polisi Awadhi Juma Haji. Amemteua kamishna wa polisi Awadhi Juma Haji kuwa mkurugenzi wa operesheni makao makuu. Amempandisha cheo naibu kamishna wa polisi Faustino Constantine Shilogile kuwa kamishna wa polisi jamii, anachukua nafasi ya Musa Ali Musa ambaye atapangiwa majukumu mengine. Amempandisha cheo kamishna wa polisi Ramadhani Hamis Kingai na kumteua kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Hiyo ndiyo taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu kuhusiana na uteuzi mpya kwa jeshi la polisi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Lilian Konga, hii ni Sparklight TV. Mtazamaji, kama hujasubscribe hakikisha una subscribe na kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa kuandika sparklight_TV.